Yatakaza tumbo lako, sawa? Kama mazoezi ya tumbo unayofanya yatakaza misuli ya tumbo, yatakupa mwonekano wa tumbo ambalo halina manyama ya kulegea legea, okay? Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara ya kwanza unakutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha unasubscribe ili usipitwe na taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Well, katika video yetu ya siku ya leo nitaelekeza namna ya kufanya mazoezi. Hasa hasa tutakuwa na mazoezi mengi ya tumbo kwa sababu ni video ambayo mmekuwa mkiuliza mara kwa mara, licha ya kwamba kwenye channel kuna mazoezi mengi sana ya tumbo. Anyway, huwa nawapa kile ambacho mnakiuliza. Na video hii kidogo itakuwa tofauti. Kwanza kabisa nimeshirikiana na Passion4Proffesion katika animation, na hii ni muweze kuona zaidi ni misuli ipi inakuwa inafanya kazi wakati unafanya hilo zoezi. Pia nimejaribisha kuainisha baadhi ya makosa ambayo unatakiwa uiepuke wakati wa kufanya haya mazoezi ili uongeze ufanisi na uweze kupata matokeo ya haraka katika kufanya mazoezi yako, okay? Jitahidi zoezi hili ufanye kila mazoezi ufanye kulingana na level iliyopo kwenye mazoezi. Kuna wale wanaoanza, kuna wale ambao wameanza lakini hawana muda mrefu kwenye mazoezi, kuna wale ambao wana uzoefu kabisa katika mazoezi. Kwa wale ambao wanaanza au hajawahi kufanya kabisa mazoezi, hakikisha kila zoezi unafanya repetition 15 na kurudia mara tatu, okay? Utahesabu 1 mpaka 15 afu unarudia mara tatu kila zoezi. Kwa wale ambao wameshaanza mazoezi japokuwa hawana muda mrefu sana, lakini sio wazoefu sana, sio beginners, so advanced, na maana ni intermediate, wao watafanya mazoezi haya kila zoezi 20 na kurudia mara tatu. Hesabu repetition 20 na kufanya seti tatu. Kwa wale ambao ni advanced, haya mazoezi ni kwa watu wote, haijalishi wewe ni professional au ni beginner au ni nani. Mazoezi haya utafanya mara 30, sawa, na kurudia mara 4, okay, kwa sababu wewe ni advanced. Na pia kwa wanaohitaji program kamili kwa ajili ya kupunguza uzito, wanitafute kupitia nambari za simu nitaziweka mwishoni mwa video, okay? Mtanitafuta na mtanitumia urefu wenu, vipimo vyenu vyote, nitakutengenezea program ambayo unalipia kwa bei rahisi sana, okay? Let's get into
Crunch with knees to the chest. Anza kwa kukaa huku umekunja miguu yako na kidogo inyenyue mbali na sakafu. Tafuta balance kwa kuweka mikono yako mbele. Nyoosha miguu yako mbele kidogo na kwa wakati huo huo rudisha mwili wako wa juu nyuma. Huku ukiwa unakaza misuli ya tumbo, rudisha magoti yako karibu na kifua, nafasi ya awali uliyoanza nayo. Kwa wanaoanza mazoezi, unaweza kuweka mikono yako sakafuni ikupe sapoti. Na hii ndio misuli inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kushusha visigino sakafuni wakati wa kunyoosha miguu yako. Mountain climber. Anza kwa kuweka mikono ikiwa imenyooka sakafuni. Mguu wako wa kushoto ukiwa umenyooka na mguu wa kulia ukunje kuelekea kifuani. Kwa kuruka, badilisha nafasi ya miguu. Mguu wa kushoto ukiwa umeukunja kuelekea kifuani na mguu wa kulia ukiwa umenyooka. Kwa kuruka tena, rudia nafasi ya awali. Na hii ndio misuli inayofanya kazi wakati wa zoezi hili.
Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kunyanyua makalio wakati wa kuruka. Side plank. Anza kwa kulala upande mmoja, miguu ikiwa imenyooka na kwa kukaza tumbo, jinyenyue juu kutengeneza mstari mnyoofu. Kaa katika nafasi hii kwa muda kulingana na ilivyoandikwa kwenye ratiba yako. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kuweka kiwiko chako mbali na mwili wako na usiweke uzito mkubwa ukaegemea zaidi kwenye mkono. Plank. Ukiwa katika nafasi hii, mikono ukiwa umeikunja kusapoti mwili wa juu, hakikisha miguu yako pia imenyooka na kuachana nafasi kidogo kutengeneza mstari mnyoofu na mwili mzima. Hakikisha viwiko vyako vinatengeneza mstari mnyoofu na mabega yako ili usiumize viungio vya mabega. Muda wote wa zoezi hili kaza tumbo. Kaa katika nafasi hii muda sawa na ilivyoandikwa kwenye ratiba yako. Ukimaliza nyanyuka. Na hii ndio misuli mikubwa inayofanya kazi wakati wa zoezi hili. Hakikisha unaendelea kupumua. Epuka kosa la kushusha kiuno chako chini. Epuka pia kunyanyua makalio juu wakati wa zoezi hili.
Hongereni kwa wote ambao wamefanikiwa kumaliza mazoezi haya, lakini kama ulikuwa unaniangalia pia, please baadaye wafanye haya mazoezi kama nilivyoelekeza kulingana na level yako kwenye fitness, okay? Sasa kuhusiana na program za kupunguza uzito, naomba nielezee kidogo kwa wale ambao wanakutana na hii channel kwa mara ya kwanza. Kama una uzito mkubwa, okay, unahitaji kupunguza uzito, wewe unahitaji kupunguza manyama uzembe, kitambi, wherever. Tunatengeneza program kwa ajili ya kupunguza uzito, japokuwa na wanaoongezeka pia wana program zao, lakini leo nazungumzia kwa wanaopunguza uzito. Unatakiwa kunitumia urefu ulionao kwa sasa, uzito wako na aina ya mwili wako.
Kama ufahamu aina ya mwili wako, kuna videos ambazo nimeelezea jinsi ya kujua aina ya mwili wako. Nitaweka link sehemu ya description, au utatutumia picha yako ambayo itatusaidia sisi kujua wewe mwili wako ni aina gani, pamoja na kukuuliza baadhi ya maswali. Okay? Ukishatuma vipimo vyako utahitajika kulipia program. Ukishafanya malipo ndani ya saa moja tunakutumia program yako ambayo inakuwa ina mpangilio wa chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukitaka kupunguza uzito, kitu cha kwanza ni chakula. Tunaelewana? Kwa hiyo tunakutengenezea mpangilio wa chakula kulingana na vipimo vyako, and pia tunakupa mwongozo wa mazoezi. Haya mazoezi unayaona ni kidogo, tuna mazoezi mengi zaidi ambayo tutakupangilia kuanzia siku ya kwanza na kuendelea. Na kadri siku zinazidi kwenda, mazoezi haya yanazidi kuwa advanced, yanazidi kuwa magumu kidogo, okay? Yes, kwa hiyo kama unahitaji mwongozo wa mazoezi, unahitaji mpangilio wa chakula, hakikisha unatutafuta kupitia nambari za simu 0683836293. Well, pia kama una video ambayo unahitaji nizungumzie na haujaiona katika video zangu, iandike sehemu ya comment hapo chini, nitapitia, nitasoma comment yako, nitakutengenezea video pia. Lakini pia kuna swali ambalo niliulizwa kupitia akaunti yangu ya Instagram kwamba kwa mtu anayeanza mazoezi ni vyakula gani anapaswa kula zaidi. Nitaelezea kwa kifupi, lakini kama mtahitaji maelezo ya kina pia nahitaji uache comment hapo chini. Unapoanza mazoezi, kabla ya mazoezi, wakati wa mazoezi na baada ya mazoezi kuna namna ya kula. Kabla ya mazoezi, masaa mawili kabla hujafanya mazoezi, sawa, kula vyakula ambavyo vina kiwango kizuri cha wanga. Wanga itakusaidia kukupa nguvu ya kufanya mazoezi, lakini hii wanga itokane na vyakula ambavyo ni vizuri, nafaka ambazo hazijakobolewa, okay? Kama ni mkate, mkate wa brown. Kama ni mchele, mchele wa kahawia. Kama ni mahindi, utakula ugali wa dona, sawa? Yaani nafaka ambazo hazijakobolewa ndio wanga nzuri. Kuna viazi vitamu, viazi tu kwa jumla, kuna magimbi. Hizo ni wanga nzuri ambazo pia unatakiwa ule masaa mawili kabla ya kwenda kufanya mazoezi, sawa? Na pia kama unaenda kufanya mazoezi dakika 5 au 10 zijazo, usile chakula kizito. Unaweza kula ndizi moja au kala apple moja, vinatosha kabisa kukupa nguvu ya kufanyia mazoezi. Unless otherwise unaweza ukajisikia kuchoka ukila chakula kizito, unaweza ka feel sluggish. Yaani nadhani unaelewa. Mimi nikilaga chakula kizito muda mwingi huwa nasinzia, kwa hiyo baada ya kula huwa natoka kwenda kutembea. Na wakati wa mazoezi usile chakula cha aina yoyote tu. Yaani wakati wa mazoezi usile chakula cha aina yoyote, labda kama utasikia kiu unakunywa maji kidogo kidogo, usinywe maji mengi pia, kunywa kidogo tu kwa ajili ya kuloanisha koo, okay? Hii ni kwa watu wanaofanya mazoezi lisali moja hadi masaa mawili. Lakini kama unafanya mazoezi magumu kwa muda mrefu, basi unashauriwa kula nishati lishe 50 hadi 100 kila baada ya lisali moja au lisali moja na nusu, kwa wale wanaofanya mazoezi ya muda mrefu. Obviously unaangalia hii video, sidhani kama unafanya mazoezi ya muda mrefu. Kwa hiyo nakushauri usile wakati wa mazoezi. Baada ya mazoezi sasa, hapa ndo muhimu. Unatakiwa ule vyakula vyenye kiwango kikubwa cha protini ili vikusaidie kwenda kujenga pale ulipokuwa unabomoa. Wakati unafanya mazoezi haujengi, wakati wa kufanya mazoezi unabomoa. Muda ambao umepumzika ndio muda ambao mwili wako unajijenga, sawa? Kwa hiyo unatakiwa vyakula vingi vyenye kiwango kikubwa cha protini kama vile mayai, samaki, maziwa, korosho, karanga. Korosho na karanga tunajua zina mafuta, lakini pia zina mafuta mazuri. Ni vizuri ukazijumuisha katika milo yako. Maharage na jamii zake zote ni vyakula ambavyo vina kiwango kizuri cha protini, unashauriwa kula baada ya mazoezi. Pia unaweza ukaunganisha na vyakula vya wanga kidogo, protini iwe nyingi, wanga kidogo, mboga mboga za kutosha na matunda. Jitahidi kunywa maji mengi baada ya kufanya mazoezi, sawa? Maanake wakati wa mazoezi una sweat, unatoa maji. Kwa hiyo unatakiwa unywe maji uyarudishe yale ambayo ulikuwa unafanya nini, umeyatoa. Yale uliyoyatoa yalikuwa machafu, utakayo kunywa tena yatakuwa ni nini? Ni masafi. Unaweka mwili wako katika ubora wake, sawa? Maji mengi baada ya mazoezi, protini za kutosha, chakula cha wanga kidogo, mafuta kidogo, matunda na mboga mboga kwa wingi, sawa? Japokuwa matunda na mboga mboga na zenyewe zinaingia kwenye magrupu kwa wanga, vitamins, madini, protini.
Huko huko, lakini hakikisha unakula vyakula hivyo nilivyokuambia. Hivyo ndivyo unavyoweza kuanza kula kwa mtu anayeanza mazoezi, kabla ya mazoezi, wakati wa mazoezi na baada ya mazoezi. Nimesahau, hata kabla ya mazoezi pia hakikisha unakunywa maji mengi. Okay? Kunywa maji mengi, kula chakula cha wanga. Kama utakula chakula kizito basi ni masaa 2 kabla ya mazoezi. Kama una dakika 5 au 10 uanze mazoezi, kula chakula wanga nyepesi nzuri ambayo itakupatia instant energy, nguvu ya haraka. Okay? Ndizi au apple. Super. Wakati wa mazoezi kunywa maji kidogo kidogo endapo utasikia kiu, kulowanisha koo. Okay? Usinywe maji mengi. Baada ya mazoezi kula vyakula vyenye kiwango kikubwa cha protini, wanga kidogo, mafuta kidogo. Okay? Na maji ya kutosha. Chip chip. Na usisahau kusubscribe. Bofya maandishi yaliyoandikwa kwa herufi kubwa nyekundu subscribe, na kengele itakayofuatia pia uibofye ili uendelee kupewa taarifa kila mara tunapoweka video mpya. Okay? So that's all. That's all. One more last thing. Jambo la mwisho, video ya siku ya Alhamis itakuwa ni get to know me tag. Itakuwa ni video ya get to know me ambayo nimeruhusu maswali random question. Kwa hiyo kama una swali lolote unaweza ukaliacha sehemu ya comment, kwa sababu hiyo bado sijaitengeneza, nitalichukua pia nitalijibu siku ya Alhamis. Usisahau kuuliza swali kama unahitaji kuuliza swali. Na amini watu 3,000 wote hawanifahamu. Watu 3,000 walio subscribe katika hii channel hawanifahamu. So mbaya wakifahamu. Na nadhani hii video sitaifanya tena. Sitaifanya tena. Ni video yangu ya kwanza get to know me, na itakuwa ni video yangu ya mwisho pia, okay? Kwa hiyo ikisha unauliza swali lako. Kwa hiyo guys, sina la ziada. Okay. Lingine, hauwezi ukapunguza uzito sehemu moja tu. Ukiwa unapunguza uzito, jua kwamba utapunguza uzito mwili mzima. Hamnaga ku spot fat reduction, okay? Hauwezi ukaspot kwamba okay, nataka nitoe tu hiki kitambi then hips zangu zibaki pale pale, okay? Hauwezi. Utapunguza uzito mwili mzima. Haya mazoezi yatakusaidia kujitakaza, na mazoezi ya cardio, ukiyafanya mazoezi ya cardio yanatoa yale mafuta ambayo yapo juu ya tumbo. Sawa. Kwa hiyo unataka ufanye mazoezi ya tumbo huku ukiunganisha na mazoezi ya cardio ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Sawa penzi. Asanteni kwanza kwa kusubscribe watu 3,000 katika channel yangu. Asanteni sana, mnanipa moyo wa kuendelea kuwatengenezea video zingine nyingi zaidi and kuwasaidia watu wengine zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho nakihitaji. Okay? So asanteni, natumaini tutawafikia watu wengi zaidi. Endeleeni kushare videos. Ukiipenda video like, ukiwa na swali niulize sehemu ya comment au kupita namba yangu ya simu pia nitakupa ushauri. Lakini ni vizuri zaidi ukatumia ushauri wangu au programu yangu, vyote vitakupa matokeo mazuri, okay? Bye. Bye. Bye guys. Tafadhali ukayafanya haya mazoezi yote ambayo nimeelekeza siku ya leo, na nimekuelekeza namna gani unaweza ukayafanya kama unaanza, kama ni advanced kidogo una twist, una twist. Okay? Bye. Bye. Ah. Let me say goodbye to you.